Aya tabasamu na nduguyo, aya tabasamu na nduguyo, si vyema kununiana. Basamu na ndugu, aya tabasamu na nduguyo. Aya maisha ya duniani wala hayana thamani. Tabasamu na ndugu, aya tabasamu na nduguyo. Aya nalia mimi nalia na ifikiri dunia. Samu na ndugu, aya tabasamu na nduguyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika ripoti za KHD TV. Uko nami mtangazaji wako Ibrahim Capable kutokea KHD TV. Kilichotufanya tufike hapa darasa hili la Siratul Mustaqim kutokea hapa Mpendae ni kuja kufanya mahojiano juu ya jambo ambalo wanataka wakakae na wageni, ama Khalid bin Walid iliwataka darasa hili liende likamwage mgeni wake kutokea kule Tandika. Hapa tunazungumzia Swifa siku ya tarehe 26 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 katika viwanja vya darasa la Khalid bin Walid kutokea pale Jang'ombe. Basi kutakuwa kuna mtanange wa aina yake ambao utawakutanisha katika maagano official ambayo watu wengi walikuwa wanasubiria kwa siku nyingi na kwa hamu kubwa, baina ya Siratul Mustaqim kutokea hapa visiwani Zanzibar na Swifatun Nabawia kutokea pale Tandika jijini Dar es Salaam. Niko hapa miongoni mwa walimu lakini na viongozi mbalimbali wa Sirata kuweza kufanya nao mahojiano, kuongea mawili matatu juu ya ugeni huu lakini na maagano hayo ambayo wataenda kuyafanya. Kiongozi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu kwanza tuambie washabiki wanakutambua kwa jina gani, lakini pia na cheo chako katika darasa hili la Siratul Mustaqim.
Mimi naitwa Haji Ameri, cheo changu hapa ni mwenyekiti wa madrasa. Kwa washabiki wananitambua kwa Sheikh Simba au Sheikh Babu.
Sheikh Simba, Sheikh Babu, tarehe 26 mwezi huu wa kwanza 2025 kutakuwa kuna jambo. Hili jambo kama Sirata mmelipokeaje kwanza?
Tumelipokea vizuri, tumelipokea vizuri sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah tutafanikisha pamoja inshallah.
Na baada ya kuletewa mwaliko huu wa kuweza kumwaga mgeni darasa hili la Sirata, mlikaa mkapanga nini mkuweza kuhakikisha kuwa mnahudhuria kwenda kumwaga mgeni wa ndugu yenu Khalid?
Tunajua ubora wa mgeni anayekuja na sisi vile vile tuko bora. Kwa hiyo kila mtu ata maintain nafasi yake ili kufanya vizuri zaidi yani.
Hebu tuibie siri ya maandalizi mpaka leo hii tumekuja hapa mazoezi yakiwa yanaendelea. Yapi maandalizi ambayo mnaweza kuhakikisha uwanja wa Khalid panaenda kutimuka vumbi la aina yake siku hiyo ya tarehe 26?
Mimi niseme tu watu watafurahi zaidi, tena watafurahi sana kwa sababu maandalizi tunajiandaa vizuri na tunajiandaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili tuwafurahishe mashabiki wetu, ile shughuli ipendeze zaidi inshallah.
Kuna watu wanasema kuwa wageni ambao wanakuja kwenye viwanja vya Khalid tumeweka na Sirata ambao pengine twini zao ziko tofauti, wanasema hii shughuli haitakuwa inanoga. Hebu watoe wasiwasi ya watu wanaosema hivyo.
Hapana, wanaosema hivyo ni hawajui dufu, lakini twini ya Sirata na Swifa ni kitu sawa ambayo kinawiana kifupi. Yaani twini ziko sawa. Hao wanaosema hivyo hawajui dufu.
Kwa hiyo unaambia wahudhurie siku ya tarehe hiyo kuja kukuangalia Mwalimu Simba.
Tena wahudhurie kwa wingi sana waje wapate burudani za Sirata inshallah.
Ukija hapa wewe ni mwimbaji Mwalimu Simba, lakini kule kuna Sheikh Juma Kongo ambaye yeye ndo mudiru mkuu. Hebu mzungumzie kidogo Sheikh Juma, kwa kweli unahisi kutakuwa kuna challenge yote kuweza siku hiyo, wewe upande wako wa Sirata na kwake yeye kwenye upande wa Swifa?
Kila mtu na uimbaji wake, lakini mimi sina challenge yote kama ndo maybe nitahofu, hapana. Ni mwimbaji wa kawaida tu kwangu naona. Ni mwimbaji wa kawaida sana Sheikh Juma. Ni mwimbaji mzuri, lakini kwangu mimi ni mwimbaji wa kawaida sana.
Inshallah mimi nikutakie kila la kheri na maandalizi mema Mwalimu Simba.
Shukrani sana, asante.
Asante. Naam, huyo alikuwa ni mwimbaji kutokea hapa Sirata akiweza kusema, lakini akiweza kusema kuwa washabiki waweze kuhudhuria katika siku hiyo ya maagano tarehe 26 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 kuja kushuhudia burudani ya aina yake baina ya Siratul Mustaqim lakini pia na ndugu zetu kutokea kule Tandika. Hapa tunawazungumzia Swifa, na Sheikh Simba amesema kuwa Mwalimu Juma ni mzuri na lakini hata kuwa na wasiwasi naye, kwani hata yeye ni mwimbaji mzuri. Mimi nikusema mpenzi mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia KHD TV, basi uweze kuhudhuria katika viwanja vya Khalid bin Walid siku ya tarehe 26. Bado tunaendelea na mahojiano. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu kwanza tuambie cheo chako lakini na majina yako pia katika darasa hili la Surata.
Jina langu mimi Ramadhan Rashid Hassan, mimi ni katibu wa madrasa hii.
Katibu ndo mtendaji mkuu wa madrasa.
Yes, ndio.
Mwalimu, hebu tuambie kwanza, baada ya kuletewa habari ama barua ama mwaliko kutoka kwa Khalid ndugu zenu kwenda kuaga wageni wao, kama darasa ama kama katibu ulipokeaje mwaliko huu?
Kwa kweli mimi nilipokea katika hali ya furaha sana kwa sababu Khalid ni ndugu zetu wa siku nyingi. Lakini pia si mara ya kwanza kuletewa barua kumwaga mgeni. Tushai kualikwa pale, lakini kipindi kile kwa ndugu zao sio Swifa. Tushakwenda pale, kuna Sharifatur Rahmani zamani hiyo. Tushakaa nao pale. Lakini pia kuna ndugu zao wengine ilikuwa nadhani kama sikosei ilikuwa Swadikul Amin. Pia sisi tushakaa nao pale. Kwa hiyo mwaliko wa Khalid kwetu sisi ni mwendelezo, sio kitu cha kuona cha ajabu. Tunaalikwa sana na tukienda pale tunafanya vizuri tu.
Mheshimiwa Katibu, hebu tuambie sasa siri na mafanikio ambayo tunaweza kuhakikisha tarehe 26 siku ya maagano tunaenda kushuhudia burudani lakini na heshima ya dufu kwa upande wa visiwani Zanzibar.
Kiupande wetu sisi SWIRATWA tunasema kwamba tunafurahi na heshima ya dufu itaonekana, kwa sababu dufu sasa hivi lina walimu wengi sana na kila mmoja ana mtazamo wake. Wengine wanaangalia tamayuri, wengine wanaangalia upigaji, wengine wanaangalia kila kitu. Lakini sisi tunasema mashairi ni kitu ambacho kinaonesha nini mnachokisema pale katika kuambia umma wa Kiislamu. Lakini jingine upigaji wa dufu. Kwa hiyo sisi SWIRATWA tunasema nakwenda kuonesha watu kwamba dufu vipi na inapigwa. Lakini vile vile kwa upande wa SWIRATWA sisi sio mara ya kwanza kukaa na Swifa. Tushakutana na Swifa karibu mara mbili mara tatu. Kwa hiyo wao wanatufahamu sisi, sisi tunafahamu wao. Cha msingi kwamba nidhamu, heshima itatawala kufanya kile ambacho kimekusudiwa. Kwa hiyo nawaambie umma kwamba wategemee mazuri katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Neno moja kwa mashabiki wako ambao wanakufuatilia kupitia hapa KHD TV.
Mashabiki kwa kweli waendelee kwa kufuatilia, kwa sababu sisi SWIRATWA pia tunacho chombo kama hichi SWIRATWA Online TV. Kwa hiyo watu wengi wanafuatilia mle, wanaona series au ile mwendelezo wa kasida zetu na mashairi, wanaona utaratibu uliokuwepo. Kwa hiyo pamoja kuwa KHD itakuwepo pale, na sisi tunathibitisha mashabiki kwamba chombo chetu pia kitakuwepo, wawe katika hali ya kusubiria mazuri tu. Itakuwepo SWIRATWA Online TV, lakini na sisi tutakwenda kwa hali ya wingi, na wao waje wategemee mazuri kutoka kwetu katika kumswalia Mtume. Hakutakuwa na fujo wala hakutakuwa na maneno, tutaongea kasida na dufu, sio vitu vingine.
Mwalimu, nikushukuru sana na kutakia kila la kheri na maandalizi mema.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, huyo alikuwa ni katibu ambayo ametuthibitishia kuwa SWIRATWA Online TV itakuwepo, lakini KHD pia tutakuwa tupo, ambao sisi tutakuwa wenyeji kabisa katika hafla hiyo. Lakini pia nidhamu na dufu basi ndiyo ambayo itaongea siku hiyo ya tarehe 26, na hakutakuwa na maneno. Hata Mwalimu Juma anatuambia dufu ibakie kuwa mkononi na tusitie kichwani. Hayo ni maneno ambayo tumeyanukuu pande zote mbili kuweza kuhakikisha burudani itaendelea na hakutakuwa na mtafaruku wala mkinzano wote katika siku ya tarehe 26 mwezi huu wa kwanza 2025 katika maagano baina Swifatun Nabawiyatul Karim kutokea pale Tandika na Suratul Mustaqim kutokea hapa visiwani Zanzibar, maeneo ya Mpendae. Tumalize na miongoni mwa viongozi wa mwisho kutokea hapa SWIRATWA, nani na yeye atatuambia maneno gani kuhusiana na jambo hili ama maandalizi gani ambayo wao wanachukua kuandaa kuweza kuhakikisha kuweza kumkabili vizuri kabisa ndugu yetu Swifa kutokea kule Dar es Salaam. Huyu hapa mwalimu mwingine. Mwalimu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa alhali?
Alhamdulillah.
Hebu kwanza tuambie majina yako lakini na cheo katika darasa hili la SWIRATWA.
Mimi naitwa Omar Hamadi Uthman, ni mwalimu mkuu wa madrasa hii.
Wewe ndo mwalimu mkuu na ni kiongozi kabisa katika darasa hili, kila kitu kinakuangalia wewe.
Naam.
Hebu tuzungumzie tarehe 26 ambapo kutakuwa kuna maagano baina ya darasa lako lakini na Swifa.
Naam, sisi tumejiandaa kwenda kumswalia Mtume. Hatuna zaidi ya kwenda kumswalia Mtume. Ushindani kwetu hapana, ni kwenda kuwaaga ndugu zetu wa Swifatun Nabawiyatul Karima, tukiamini watafurahia kitakachotokea pale inshallah.
Tumeambiwa si mara ya kwanza kuweza kumwaga ama kukutana na Swifa. Nafikiria ni mwendelezo, lakini hebu tuambie scenario nzima ambao labda miaka hiyo ambayo mmekutana nao, lakini na mara hii kile ambacho mmejipanga kuweza kuhakikisha mnaenda ku maintain heshima yenu ya darasa.
Kwanza miaka yote ambayo tumekutana Swifa ni heshima inayofanyika katika kiwanja. Sisi Siratul Mustaqima hata Swifatun Nabawiyatul Karima. Alhamdulillah, Kwa hiyo ni imani yangu, na mara hii tunakwenda kuwafanyia jambo lilokuwa zuri kabisa, naamini watafurahi zaidi inshallah.
Kipi ambacho labda unawaahidi mashabiki wako siku ya tarehe 26, kwa sababu watu wengi wanatamani sana kuja kumuona Swirata mpya. Nafikiria hiyo miaka ya nyuma waliwaona Swirata ni wazuri kama tunavyojua, lakini na Swifa nao pia ni wazuri, lakini mwaka huu manake ni mwaka mwingine ambao tunawakutanisha katika viwanja hivi vya Khalid. Hebu tuambie kitu gani ambacho unawaahidi mashabiki?
Mambo mazuri wajiandae, watayakuta inshallah, kuanzia kwenye mashairi, katika masuala ya upigaji wa dufu, hata tamayuri. Wafurahi, waamini kwamba watakutana na mambo mazuri inshallah.
Inshallah mwalimu, nikutakie kila la kheri na maandalizi mema.
Amina inshallah. Shukran sana.
Naam, huyo alikuwa ni mwalimu mkuu kutokea hapa Siratul Mustaqim maeneo ya Mpendae, naye akiweza kuahidi mazuri kabisa mashabiki siku ya tarehe 26 mwezi huu wa kwanza 2025. Nikusihi mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia KHD TV uweze kubakia kuwa nasi, lakini kama utakuwa uko mbali basi hakikisha kuwa KHD TV tutakuwa live siku zote za shughuli kuanzia ujio wa wageni mpaka siku ya maagano tarehe 26 ambayo inawakutanisha magwiji wawili kwenye fani hii ya dufu ambao ni Siratul Mustaqim kutokea hapa Mpendae, lakini Swifatun Nabawiyya kutokea kule Tandika. Uko nami mtangazaji wako Ibrahim Kebebul kutokea KHD TV, nyuma ya kamera ni Mwarabu Madi.